Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes bwana, leo ndio ile siku ambayo timu ya Young Africans inashuka dimbani katika dimba la Benjamin William Mkapa kuvaana na CR Belouizdad na kuweza kujitafutia nafasi ya kutinga katika hatua ya robo fainali, ambapo kundi lao D bwana linaongozwa na timu ya Al Ahly ya Misri ambao wao ndio wanaliongoza kundi hilo. Sasa mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, leo kama laiti ningekuwa mimi ningeanza hivi, ambapo ile siku ambayo huwa na kihistoria tofauti kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, lakini pia na wapenzi wa wanachama wa klabu ya Yanga, ndio leo ambapo ni wazi Gamondi muda huu atakuwa anakuwa kichwa kuona jinsi ambavyo wachezaji wake watatekeleza vipi zile mbinu ambazo waliziandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. Sasa tumeona namna ambavyo Okrah Magic amerejea na ile kasi ambayo wengi walikuwa wanasubiri kuiona kutoka kwake tangu asajiliwe, na wengi wamekuwa wakiibuka na maoni yao kama ambavyo imekuwa kwa mashabiki wa soka wa Tanzania ambao kila mmoja huzungumza vile ambavyo anaona kwake ni sahihi. Unaweza kujiuliza ni nani aanze kati ya Maxi Mpia Nzengeli, Augustine Okrah, lakini kwangu mimi nadhani ni heri akaanza Maxi, japokuwa anamheshimu sana Okrah kwa kiwango chake alichokionyesha. Kwanza kabisa ukimtazama Nzengeli anacheza nafasi zaidi ya tatu anapokuwa uwanjani, ambapo anacheza namba 8, namba 6, namba 11 na namba 7 na namba 10. Hii ni tofauti kabisa na Okrah Magic ambaye anacheza winga ya kushoto na kulia tu. Ina maana anacheza namba 7, namba 11. Ni mzuri zaidi winga wa kushoto. Lakini Max Nzengeli ana uwezo mkubwa wa kukaba tofauti na Okrah Magic timu inapokuwa haina mpira, kwani huwa anarudi pande zote za uwanja kutafuta mpira na kukaba, wakati Okrah mpira ukipotea sio mkabaji kama Max. Naweza kusema kukosa kosa za magoli kwa Max Nzengeli asishushwe ubora wake, awepo uwanjani. Sasa iwapo kocha hatochanga karata zake vyema, akaingia mkenge kushawishika kupanga kikosi kupitia mtandaoni, japokuwa siamini hilo, naona akienda kufeli, kwani kuna wachezaji ambao baadhi ya mechi wanaweza kwenda kuigharimu timu siku ya Jumamosi. Yaani kama mchezaji wenu hakuwahi kuonyesha quality ya kuridhisha kwenye mechi tough, then muanze kumrate na kumpimanisha mchezaji huyo na mwingine kupitia performance ya jana dhidi ya timu ya Championship, basi hamtapata kipimo sahihi. Lakini kwa upande mwingine, Max ana uwezo wa kuchezea eneo finyu lililobanwa na wapinzani kwa kuwa ana flexibility na mobility. Okrah ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye eneo kubwa kwa kuwa ana spidi kubwa, kwa hiyo inategemea na aina ya mpinzani anavyocheza. Ningekuwa Gamondi naanza na Okrah na Gwede Musonda mechi ya Waarabu, halafu second half naweka silaha nzito Max na Mzize, lazima Mwarabu aamue, anaamua haraka sana. Lani hiyo ni hicho ambacho tukaona siku hii tuweze kumulikia kwamba kama mtu mzima kuitwa kocha Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans akianza na kina Okrah, kisha baadaye kipindi cha pili akaja kushusha vyuma kina Maxi Mpia Nzengeli na wengine, huenda ikawa na faida sana kwake kwa sababu hao ni wachezaji ambao kila Mmoja ana karakta yake. Huyu anaweza kucheza hadi katika eneo finyu, lakini pia anacheza namba kama si 3 ama 4. Lakini mtu mzima kuitwa Magic ama Okrah Magic, yeye anacheza winga mbili, kushoto na kulia, na ni mtu ambaye ana kasi. Lakini kitu ambacho anatofautiana na mtu mzima Maxi Mpia Nzengeli ni kwamba yeye anahitaji kuweza kucheza katika eneo pana kwa sababu ya kasi yake. Hicho ndicho ambacho tukaona tukumulikia siku hii leo kuweza kufahamisha kama mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi akifanya hivyo huenda ikamlipa kwa namna moja ama nyingine, na Waarabu wakaweza kutoka Kapa ndani ya uwanja huo wa Benjamin William Mkapa na kuifanya Yanga kuweza kwenda katika hatua nyingine, hatua ya robo fainali kwa kuweza kuvuka kiunzi hicho. Ni yapi maoni yako? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu na wewe una maoni gani kuhusiana na jambo hili. Usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.